Na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo muungano wa wakulima nchini kaunti ya Kakamega umekashifu wanasiasa kwa kutotumia mashirika halisi ya wakulima wakati wa ziara ya rais magharibi mwa Kenya, na badala yake kupeana watu wasio wakulima kuongea kwa niaba ya wakulima. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza kwenye mazishi ya mwanachama wao Aristariko Musundi huko Butsotso Mashariki, eneo bunge la Lurambi, muungano huo ukiongozwa na mwenyekiti wake kaunti ya Kakamega Habakuk Hamala umetaka uongozi wa shughuli za rais kutumia mashirika halisi ili kupata masuala yanayowakumba wakulima.
Letu la furaha ni kwamba rais aliangazia mambo ya kilimo sana, mambo ya mbolea na pia alipiga torch mambo ya uzalishaji wa miwa ama sukari katika hii Western Kenya. Sisi kama KENAF hatukushirikishwa mambo ya kwenda kumuona State House kwa sababu kwa njia moja ama nyingine labda ilikuwa political. Nataka niseme tu ya kwamba sisi kama Sauti ya Mkulima KENAF, ambayo logo yetu ni sauti ya mkulima, ningeomba kama kuna fursa ya kukutana.
Hamala vilevile ametumia fursa hiyo kuuliza serikali kuu pamoja na zile za kaunti kusaidia mashirika ya akiba na mikopo yani SACCOS yaliyoko mashinani ili kuinua viwango vya maisha ya watu ambao wamesakamwa na lindi la ufukara na umaskini.
Huyu ni mkulima mmojawapo wa wakulima ambao KENAF imekuwa ikifanyia capacity building kwa mambo ya kilimo. Ukienda kwa shamba yake utajua kweli tumepoteza kama wakulima, tumepoteza mtu wa maana sana. Na letu ni kusema tu ya kwamba tulianza kama KENAF tulianza na Jisimamie CBO, wamegraduate wameingia kwa Shina Sacco. Ningeomba tu serikali kama kuna pesa ambazo zinaweza saidia vikundi kama SACCOs hizi changa waweze kuwasaidia ili kupitia kwa hizo SACCO wakulima ambao wanapotea kama huyu mwenzetu amepotea, familia zao zinaweza kupata usaidizi kupitia kwa hizo SACCO.
Naye mshirikishi wa muungano huo eneo la Magharibi Pius Ahonya akimtaja mwenda zake kama mtu aliyejitolea kufanya kilimo kwa bidii, huku akiwataka wananchi kukumbatia kilimo kama kiteka uchumi kwa manufaa ya maisha yao.
Ukulima unaweza kumuinua mtu huyu ambaye amepotea. Amekuwa amejiingiza sana kwa mambo ya horticulture kutokana na mafundisho na vikundi ambavyo KENAF kama shirika la wakulima linaweka pamoja. Amekuwa akisupply mboga na hata ukiona boma lake liko green kwa sababu ya mambo ya kilimo. Na jambo moja ambalo nimefurahia na yeye ni kwamba amefundisha hata watoto, na langu tu ni kuhimiza watu ya kwamba usione kama ukulima ni wale wa watu wa maskini. Yeye ameweza kupata pesa, ameweza kujulikana na watu wengi sana hapa. Ukiona vile watu wamejaa hapa ni kwa sababu ya mambo ya ukulima.
Mwenda zake ambaye pia amemwacha mjane na watoto wasiopungua wanne, amekuwa afisa wa miradi katika kikundi cha Jisimamie Charles Omanyo na Cyrus Ahonya ni viongozi kwenye kikundi hicho.
Leo hii tuko hapa kumwomboleza mwenzetu ambaye amekuwa project coordinator Aristariko Musundi Sholo ambaye aliaga. Tumeweza kama Jisimamie, tumekuwa na malengo mambo ya kilimo, mambo ya masomo, mambo ya mazingara, na hasa hayo malengo tumeweza kuyafikia tukishirikiana pamoja kabisa na Aristariko ambaye amekuwa kiongozi wetu.
CBO saa hii kimekuwa Jisimamie Shina Sacco, na ni miradi ambayo tunalenga kujumuika pamoja na jamii kuinua mapato yetu. Kama mwana mazingira amekuwa akichampion sana mambo ya mazingira katika kikundi chetu.
Viongozi hao wametaka serikali kuwatumia vijana katika mipango ya kuboresha mazingira ambao hujihusisha na upanzi wa miche, wakisema kuwa hiyo itakuwa njia moja ya kuwainua kiuchumi na kupunguza pengo la ukosefu wa ajira nchini.
Seme tu wanatafuta tree nursery zenye ziko existing.
Hao wanapata mabroka alafu wanaanza kutafuta miti huku na vijana ambao wangenufaika wanakosa kunufaika. So tunaunga mkono mambo ya upanzi wa miti. Aristariko alikuwa anatusaidia sana kuchampion hiyo, na tunataka serikali iweke focus kwa hilo. Kama Jisimamie, objective yetu ya kuanzisha Shina Sacco ni kusupport mambo ya masomo.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka Butsotso Mashariki iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.